Unaweza kuwa umepokea maono au ndoto na unatambua kabisa wewe ni mtakatifu wa Mungu. Sasa upo mazingira ya kuuza na kununua. Inaweza ikawa ni biashara ambayo hiyo biashara kitu kinachouzwa pale kinampa Bwana Yesu Kristo utukufu. Umeenda katika sehemu ukakuta wauzaji pale na unashuhudia kabisa wale wauzaji ni watu ambao hawamjui Mungu, hawajaokoka. Wanauza yale matunda fresh kabisa, hayajaharibika, hata mwenyewe ulivyoyaona ukawa unayafurahia. Ukajiona kwamba umeulizia bei vizuri na wale watu wanauza wamekukaribisha vizuri, unapouliza bei wanakutajia kwa ukarimu kabisa. Ukaomba kwamba naomba nile ndizi nione, ukachukua ile ndizi ukala, ukaiona ni nzuri kabisa, ukauliza matunda mengine wakakutajia bei, lakini maono yakakatikia hapo. Haleluya. Sasa hii inamaanisha nini? Kitu cha kwanza kabisa, tambua hili ni pando. Yaani kama Biblia inavyosema, pando lolote asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Sasa yapo mapando ulimwengu wa roho, na tumeambiwa tujitakase na uchafu wote wa nafsi, roho na mwili. Kwa hiyo zipo dhambi katika ulimwengu wa roho, tusipozitubia, tusipokuwa na maarifa ya kung'oa mapando, yatazaa uharibifu, yanatufanya tutende uharibifu na mwisho wa siku yatajidhihirisha hadi mwilini. Haleluya. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza hapa maana yake ni nini? Wamekupandia pando la kutokutenda wema. Kitendo cha wao wamekukaribisha vizuri, wamekupa hata kitu walichokuuzia, wamekuuzia kitu fresh kabisa, lakini baadaye ya kuwalipa hujawalipa, yaani hata kushukuru hujawashukuru, maono yamekatia. Kwa hiyo ndio maana ya kwanza. Maana ya pili ni dhuluma, umewadhulumu. Kudhulumu ni kitendo cha kutokumpa mtu haki yake. Unajua kabisa yule mtu anatakiwa alipwe fedha kwa kile kitu ambacho umekichukua pale, lakini wewe hukumlipa ile fedha. Kipindi kile cha Nuhu, dhuluma ilikuwa imejaa sana duniani, watu walikuwa wanadhulumiana, kila mwenye mwili alifanya dhuluma, imfanya Mungu aweze kuangamiza dunia nzima. Na ndivyo hivyo kipindi tulichopo sasa hivi, dunia imejaa dhuluma. Kwa Mungu anavyoitizama dunia anaona giza, na ndio maana muda umeisha, wakati wote Mungu anakuja kunyakua kanisa lake. Kama hujaokoka, huu ndio wakati wa kumpokea Bwana Yesu Kristo ili usije ukaachwa kwa unyakuo. Wadhulumaji wote sehemu yao ni ziwa la moto, utaikosa mbingu. Kitu kingine nakupandikizia madeni. Unapochukua bidhaa ya mtu hujalipa, hilo ni deni. Sasa yapo madeni ya rohoni, yamkini huku mwilini deni huna, lakini rohoni yapo madeni. Nafsi yako inadaiwa. Ulichukua kitu cha mtu ukaondoka nacho, yani kwa lengo la kununua, lakini hukutoa fedha, hapo unadaiwa. Sasa Mungu anakukumbusha unatakiwa uyafute haya madeni kwa damu ya Yesu. Nafsi yako inakuwa imechafuliwa kwa madeni. Wale watu ambao wamekuuzia watasimama, kuna siku alikuja kuchukua moja mbili tatu, hakutoa fedha, na wewe huna ufahamu. Kumbe Mungu akupe ufahamu, yanapotokea mazingira kama hayo ujue nini cha kufanya. Ni pando linatakiwa ling'olewe. Hayo ni maeneo matatu ambayo maono au ndoto hii inamaanisha. Shalom, shalom.